Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Serikali imesema itaendelea kuunga mkono jitihada za vijana nchini katika kutatua changamoto zinazowakabili baada ya vijana wa Kitanzania kuwa miongoni mwa nchi nne barani Afrika zenye kituo cha jukwaa la vijana, yani Global Platform Tanzania, linalosimamiwa na shirika la kimataifa la Action Aid. Akiongea wakati wa uzinduzi wa kituo hicho chenye lengo la kuangalia changamoto pamoja na matatizo mbalimbali wanayokutana nao vijana nchini, likiwemo tatizo la ukosefu wa ajira, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulika na watu wenye ulemavu Ummy Nderiananga amewataka vijana kutumia jukwaa hilo kutengeneza mawazo mbadala yatakayowezesha serikali kupata ufumbuzi wa kutatua sio tu changamoto za vijana bali za jamii kwa ujumla.
Na kama alivyoeleza mwenyekiti hapa wa vijana, ameniambia ajenda za vijana za mwaka 2020 2025. Na bahati nzuri ajenda hizi tumeziandaa pamoja vijana, na mimi ni kijana mwenzenu. Kwa hiyo mojawapo kati ya kazi ambayo itafanyika hapa kwenye Global Platform Tanzania ni kuhakikisha changamoto hizi zote ambazo mwenyekiti amezitaja Rogers zinapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana tena zaidi Action Aid Tanzania kwa kuja na wazo hili. Ni wazo zuri sana sana, na sisi serikali tunawaunga mkono kweli kweli kwenye jambo hili, na tutafanya kazi hii pamoja sana ili kuhakikisha tunawaletea maendeleo vijana na tunatatua changamoto hizi. Ndugu vijana wenzangu, ninapenda tutambue kuwa sisi vijana ni jeshi kubwa sana hapa kwetu Tanzania, Afrika na duniani kote. Niwaombe na kuwasihi sana mtumie fursa hii ya kupata jukwaa hili kutengeneza mawazo mbadala yatakayoisaidia serikali katika kuziletea maendeleo jamii zetu kwa ujumla. Ninategemea jukwaa hili liwe ni tanuru la fikra, think tank ya vijana wengi hapa nchini, na tutoke na majawabu ya changamoto zinazotukabili sisi vijana. Na tunaposema kwamba vijana sisi ni jeshi kubwa, mnatambua pia kitakwimu kidunia vijana ndiyo nguvu kazi kubwa inayotegemewa, lakini hata katika taifa letu tunawategemea sana vijana. Na hata Caroline katika shairi lake alikuwa anatuambia kwamba vijana sio taifa la kesho, maana yake ni la leo. Na mimi naungana naye, vijana ni taifa la leo kwa sababu ndio ambao tunatakiwa tuwe mbele, mstari wa mbele katika kuleta ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili sio sisi tu vijana, lakini na jamii nzima inayotuzunguka. Imani yangu kubwa ni kwamba jukwaa hili litajielekeza kujenga uwezo wa vijana wa Kitanzania kwenye masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kiuchumi kwa kutumia sayansi na teknolojia ya kisasa, jambo ambalo litawafanya waweze kuondokana pengine na changamoto hii ya ajira, waweze kujiajiri na waweze kuajiri na wengine. Mimi nasema vijana wetu wa Kitanzania wanao uwezo mkubwa sana. Wakijengewa uwezo katika eneo hili, hasa kwa kutumia teknolojia ya kisasa, tuna uwezo wa kupiga hatua sana.
Kwa vijana tunawatambua hayo, ndio maana tumekuwa tukiwajengea uwezo wao kuweza kuanalyze, kuyatambua matatizo yao, lakini si hapo tu, kuweza kuanalyze, kuanalyze ni kupembua, kufanya upembuzi yakinifu, kuweza kujua mifumo ipi ambayo imesababisha na kuweza kutatua mifumo hiyo. Kwa hiyo ili tuweze kuondoa umaskini, ili tuweze kuondoa shida, mfano hizo ajenda ambazo amesema ndugu yangu pale za elimu, ajira, afya na uongozi. Unaweza ukamteua mtu leo kwa sababu ni kijana akawa kiongozi, lakini je, huo mfumo ni endelevu? Kwa ndio maana lazima vijana wanaokuja kuwa katika hii kituo, japokuwa tumeshafanya kazi na vijana sana kwa muda mrefu, ndugu zangu wa Activistas tumekutana nao mara nyingi, wamekuwa active sana, lakini tunaendelea kutia chachu. Hiki kituo kitakuwa kama catalyzing factor, msemo wa marehemu wetu Magufuli alikuwa anatumia neno catalyze. Kwa hiyo ita catalyze zaidi, itaongeza nguvu zaidi kwa ajili ya kuwasaidia vijana, kuwajengea uwezo vijana kuweza kuyaelewa matatizo yao, lakini kuelewa mifumo iliyopo ambayo inasababisha haya matatizo yatokee.
Na kuweza kuchallenge hiyo mifumo. Mifumo iko mingi, mifumo sio tu serikalini, inaweza kuwa mifumo katika mila na desturi za jamii ambazo tunaishi. Inaweza kuwa mifumo iliyopo katika elimu ambayo amesema ndugu yangu pale, ndugu wangu, mfumo wa elimu. Je, huu elimu iliyopo mfumo wake unatuletea maendeleo? Inaweza kuwa mifumo katika ugawaji wa mikopo. Je, mfumo uliopo wa kutoaji mikopo kwa vijana ni rafiki? Unaweza kumuokoa kijana? Kwa hiyo kazi ya kijana ni kuweza kuelewa mifumo hiyo na ile mifumo mibovu ambayo imeweza kuleta matatizo kwa ajili ya kuweza kuichallenge hiyo mifumo, lakini sio kuishia kuchallenge tu, kama alivyosema ndugu yangu, kutoa suluhu na kushiriki katika hiyo shughuli ya kuweza kutatua, kwa sababu hata ndugu yetu pale, dada yetu Umi ni kiongozi, lakini ni kijana. Ni kijana, ametokana na sisi, hakutoka mbinguni. Kwa hiyo ushiriki sio kukaa sehemu moja unanyosha kidole hivi unasema wale ndio, no, ni kukaa pamoja katika meza moja, kufanya simple analysis, kuyatambua matatizo, mifumo inayosababisha matatizo hayo na kutoa suluhu na kushiriki katika kuondoa hiyo mifumo mibaya.
No, tutoke huko tutengeneze mazingira ya kijana anayetoka chuo kikuu aje kutengeneza ajira ya kwake na ya vijana wenzia wanaomzunguka na mengineyo mengi tunayadai kwenye kipengele hiko. Tatu, uongozi. Uongozi ni moja ya hitaji la vijana. Tunashukuru serikali iliyokuwa serikali ya awamu ya 5 na sasa serikali ya awamu ya 6 zimejitahidi sana, tunaona kwa macho vile imeweza kuongeza idadi ya vijana katika nafasi za uteuzi. Hilo tunashukuru sana, lakini tunahitaji zaidi viongozi, vijana washirikishwe kwenye ngazi za maamuzi, wenyewe wawepo, wajisemee, wenyewe tuwepo huko juu tujisemee. Nne, elimu. Elimu ni moja kati ya ajenda zile 5 za vijana. Tuna changamoto kwenye mfumo wetu wa elimu, nimezungumza kidogo hapo mwanzo. Mfumo wetu wa elimu hautuwezeshi kujitegemea. Mfumo wetu wa elimu umejikita kwenye kuzalisha rasilimali watu, watu ambao baada ya digrii ya kwanza anataka kesho apate kazi, ndani ya miezi 6 anamiliki IST, ndani ya mwaka mmoja ameoa au ameolewa, maisha yameendelea. Mazingira yetu hayaturuhusu kufanya hilo kwa sasa, tumeshatoka. Kwa hivyo tunataka mfumo wa elimu ambao utatuwezesha vijana, utatuwezesha wahitimu kujitegemea.